Kuwepo kata ya Lengatei, tarafa ya Kijungu, wilaya ya Kiteto. Mimi na malalamiko moja au ombi. Mimi ni mwenyekiti waliokaa na wananchi wangu na kuchimba visima vinne kirefu kwa nguvu za wananchi, lakini ndani hao visima tuna mmoja amejikatikia ndani tangu mwaka juzi. Nimelalamika, nimekuja ofisi wa maji hapa, nimefikisha ofisi wa mkuu wa wilaya, pia nimeenda mpaka ofisi wa chama, lakini mpaka sasa sijapata msaada. Cha pili,
Shida ni nini?
amejikatikia, yameharibika, manake pambu amekatikia ndani.
Haya, meneja wa maji yuko wapi kabla waziri hajajibu?
Lingine.
Ngoja basi ujibiwe. Meneja wa maji, unalijua hilo?
Nalifahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lini unamuondolea hiyo amemkatikia ndani mle?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli anachokisema Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kisima kwenye kitongoji kinaitwa Kipongo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipata taarifa kwa mwenyekiti baada ya wao kuhangaika kukitoa ile kisima, pampu ilizama mle ndani. Lakini baada ya kwenda ilishindikana kabisa, kwa sababu kile kisima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza wanasema open hole, hakina bomba mpaka chini. Kwa hiyo baada ya kuhangaika kutoa wao wakashindwa, na sisi tukaenda tukashindwa. Kwa hiyo tukamwambia kisima hiki hakiwezekani tena kutoa hii pampu humo ndani.
Engineer ndo inakuwaga hivyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mazingira fulani huwa inatokea hivyo, lakini sio yote.
Sasa badala yake mnafanyaje? Kwa sababu anahitaji maji.
Kwenye kijiji chao wana visima vinne kama alivyosema. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo haina, lakini kama serikali kwenye bajeti
Kwani akikuwa na umuhimu?
kilikuwa na umuhimu na walikichimba kwa nguvu zao wao wenyewe wananchi.
Sasa badala yake nendeni sasa, kama mtoi hiyo pampu, nendeni mkachimbe kingine. Gari silipo.
Sawa Waziri Mkuu, tutafanya.
Nendeni mkachimbe kisima kingine pale. Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu bwana. Ngoja Naibu Waziri ajibu la maji hilo. Mwenyekiti, alafu kesho wewe uonane na Naibu Waziri atakuwepo pia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Manyara, nitambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiteto na nitambue uwepo wa wananchi wa wilaya hii ya Kiteto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uongozi wako wenye hekima, bidii pamoja na uadilifu.